Ili nimenunua mimi. Hii mtakulaga wote. Hapa hakuna cha kwako. Tena atakuwa anauza mama anakugawia. Hutauza wewe. Sawa? Alafu huku sasa nikwambie. Huku hamna kunywa pombe. Utakuna kunywa soda kiasi chochote unachokitaka. Kreti hilo hapo ndani. Waambie wakufungulie saa yoyote, ila hela ya pombe haipo. Mzee kukumbuka maisha aliyoishi, aliendelea na wewe. Ukitaka aache wewe mpaka wampe hela. Wakimpa hela tu washauri. Wanaenda. Mwisho wa siku hawakujua sasa, akawa anampa hela na yeye akaona hapa njia ya kufa hamna. Akaanza kunywa gongo tu. Wakimpa hela hali chakula na kunywa gongo. Hali chakula na kunywa gongo mpaka mwisho wa siku ikakata utumbo. Ndo ikapelekea kuondoka duniani. Nikamwambia mzee, mzee tulikusamehe mzee. Tulikusamehe. Nirudia hilo neno, niliongea hilo neno zaidi ya mara 500. Nikasema mzee, sisi hatukupi pombe kwa sababu zimesha kuharibu. Tuko tayari kukupa chochote, tulishakusamehe. Akasema hata mnisamehe, Mungu hawezi kunisamehe wewe. Hata mnisamehe. Nikakuta tutoroli hatulioni nyumbani. Miaka miezi kusikia lishauzwa mjini. Alinywea pombe. Ikawa karai. Karai, samani hana. Shamba zima likafa. Shamba zima likafa. Sisi shamba kule kwa mama ndizi ziko. Tunauza tunakula nyumbani. Kula kwa kweli tulikuwa tumnyimi tena, hata tukinunua nyama yeye atakula mara tatu, sisi tunakula kapisi kamoja. Sababu ndio wazee wa zamani. Sisi tunakula mara moja tena kapisi kamoja kamoja. Yeye vinne vinne au vitano alafu mara tatu. But no way out, walau tunakulapo nyama sasa. Tunakulapo nyama. Sababu yetu kila usiku yeye atakula na mchana kesho na usiku kesho. Sisi kesho mchana tutakula liombo, mboga za magimbi, usiku tutakula ngonyani, mboga za maharage. Yeye nyama tulionunua juzi, mke wake kamfichia chumbani. Mke wake kamfichia chumbani. Hayo kwa sababu sasa tulikuwa tumeshayazoea, tulikuwa hatuwezi kudai, lakini walau tumekulapo mchuzi wa nyama na pisi moja moja tulionunua wenyewe. Sasa hayo ndiyo ambayo jamii iliyokuwepo pale, mwenyekiti wa kitongoji alikuwa anaitwa Rufingo, mabalozi alikuwa anaitwa akina Adamu, akina Jonasi na majirani waliokuwa pale. Hayo hawakuwahi kuyajua. Ndio ikawa akileta fujo, watu wamekusanyika, mimi nalipua. Pana moja, mbili, tatu. Wewe huko huko. Mama ananigeuka, mzee ananigeuka. Ikafika mara mzee ikawa kila akiwa na hela wanataka kujua kaitoa wapi. Jamii ikawa imejua. My dear, mimi mzee aliamua kujiweua. Yaani akaamua kujiweua tukafa tukacha asubuhi. Kumbe kakopa huko. Kumbe kakopa huko. Alafu cha kuuza hamna. Akaanza kujiweua. Akaanza kutafuta afe kwa kutokula chakula. Mzee kaanza jaribio la kutaka kufa kwa kutokula chakula. 201. Kaja kufa 210 kwa kujinyima chakula. Anapambana, anapambana. Anapambana. Ni zero iko zero pale katikati. Hata kusema 2010. Anapambana afe kwa sababu alijaribu kuita waumini. Naombeni nitubu kwa makosa niliyoyafanya. Wakaja wa Moravian pale wakajaa nyumbani. Akasema mimi nimefanya Huyu mke wangu nimemtendea maovu tangu mwaka 56 nimemuoa, nimemtendea. Akahadisia mwenyewe, akafika mwisho, akasema naamini Mungu hawezi kunisamehe, rudini. Aliwaita mara mbili au mara tatu wachungaji wa Moravian. Aliwahadisia mwenyewe, yani mwenyewe alianza na story, nilianza kumtesa hivi, niwahi kumfanyia hivi, niwahi kumfanyia hivi, niwahi kumfanyia hivi, niwahi kumfanyia hivi. Hiyo ni mwaka 2002. Anafika mwishoni, yeye mwenyewe anasema hakuna Mungu anayeweza kunisamehe mimi, ondokeni. Wewe mzee sasa ndio umetuita, ondokeni, Mungu hawezi kunisamehe mimi. Siku nyingine akasema haya, nibatizeni. Wakambatiza. Sio walikuwa anatembea na kabilika, na akijua mzee Livingstone jina kubwa. Kwa alitembea na kabilika siku ile, haya ngoja tukubatize. Wakamaliza, wakambatiza, akainuka akasema sasa wisele na kanisa. Wisele, mimi Mungu hawezi kunisamehe mimi. Mungu hawezi kusamehe maovu niliyofanya, hawezi kunisamehe. Ondokeni. Wewe si ulimwosiwa nini umebatizwa. Sema wa kubatizwa sio mimi, Mungu hawezi kunisamehe. Nende nyumbani, nende kwenu. Hata kanisani kwenu hamji kuniona. Mzee katika miaka yote niliyokuwa mimi leo kwenda kanisani mara moja. Na kanisa lilikuwa linapakana shamba lake. Mara moja. Akasema siwezi. Siwezi. Yaani mimi hakuna Mungu anaweza kunisamehe. Wala wakaondoka wakijua Jumapili atakuja, hakwenda. Wakija kumdai madeni, anageuka hapo anaanza kuwa mwewe. Hai, watu wakiondoka madeni anaanza kunawa. Yakimzidi zaidi kichwani, anaamua kutokula. Alijaribu kitendo cha kutokula siku tatu kavu zaidi ya mara 10.
Sio amefunga anamtaka Mungu.
Sio amefunga na muomba Mungu, hali anataka afe. Anasema sura yangu nitaificha wapi? Siku ya tatu hiyo akiona kifo kinatisha, anaangukia chakula cha aina yoyote, ila ndo anakipiga. Akaenda hivyo. Baadaye zikatokea na vurugu kwenye shamba la ukoo wa Mwakipesile. Shangazi, wadogo zake na nini wakaanza kudai kwamba shamba hili wote tugawane. Hapo ndo tukasema sasa vurugu, na sisi ndo tukaingilia hapo. Nyie mna historia ya kuuana kwa sababu ya mashamba. Mzee, ile shamba waachie, sisi tukanunue sehemu nyingine. Hapo ndo tulipopata mpenyo wa kuhama kutoka Kasanga kuja KK. Na ndio tulipopata mpenyo wa kumhamisha mama, kwa sababu mama kwa hapo sasa akawa anajua damu inanuka itamwagika. Ila kumwacha baba ilikuwa sio rahisi. Sema tukaangiseni, tumezeeshana mpaka sasa hivi tuje tuachane kwenye uzee huu. Tukapitia kwenye mlango wa mgogoro wa shamba la familia yao. Ule mgogoro mpaka kesho mama anajua ule mgogoro mpaka watu wakasanga, sababu alihusu Mungu ule mgogoro. Tukapitia ule mgogoro, ulipoingia tu mgogoro tukaenda kununua shamba KK. Mgogoro unaendelea unalindima sana, mzee ondoka hapa, ondoka, nendeni KK. Huku ni kituo KK. Kituo cha polisi kiko jirani. Magereza wapo pale, hata kama washughuliki na kufunga watu, lakini walao walikuwa vituko vikizidi walikuwa wananidhamisha baadhi ya watu pale. Tuende kununua KK. Na yeye alienda siku moja akaona magereza yuko pale pale. Akasema mimi huku sitakuja hata iweje. Magereza iko jirani na nyumbani kwetu tumepakana na askari magereza. Kwa nikasema kwa huku ukija fujo za Kasanga zitaishia kule. Akagoma kuja. Akabaki Kasanga. Mama kuona kule damu itamwagika pale alikubali. Tukamuondoa. Mzee akabaki kule. Wa kuchota maji hamna. Maji tunachota Sayaka hapa hadi 88 na ni mlima. Wa kuchota maji hamna. Akawa anakunywa maji yenye viruirui, kaanza kuumwa. Alipoanza kuumwa akawa anaelekea kufa, no way out. Watu wakasema njoo ni mbebe, hajielewi, tukapakia kwenye gari KK. Alipofika KK kaanza kuona aibu kurudi Kasanga. Kaanza kuona aibu Tukamwambia, nikasema unaliona hili shamba? Unaliona hili? Hili shamba sasa sio la Mwakipesi. Hili nimenunua mimi. Hili mtakulaga wote. Hapa hakuna cha kwako. Tena atakuwa anauza mama anakugawia. Hutauza wewe. Sawa? Alafu huku sasa nikwambie. Huku hamna kunywa pombe. Utakuna kunywa soda kiasi chochote unachokitaka. Kreti hilo hapo ndani. Waambie kufungulia saa yoyote, ila hela ya pombe haipo. Mzee kukumbuka maisha aliyoishi, aliendelea na wewe. Ukitaka aache wewe mpaka wampe hela. Wakimpa hela tu washauri. Wanaenda. Mwisho wa siku wakujua sasa, hapana mpa hela, na yeye akaona hapa njia ya kufa hamna. Akaanza kunywa gongo tu. Wakimpa hela hali chakula na kunywa gongo. Hali chakula na kunywa gongo mpaka mwisho wa siku kakata utumbo. Ndo ikapelekea kuondoka duniani. Nikamwambia mzee, mzee tulikusamehe mzee. Tulikusamehe. Nirudia hilo neno, niliongea hilo neno zaidi ya mara 500. Nikasema mzee, sisi hatukupi pombe kwa sababu zimesha kuharibu. Tuko tayari kukupa chochote, tulishakusamehe. Akasema hata mnisamehe, Mungu hawezi kunisamehe wewe. Hata mnisamehe, Mungu hawezi kunisamehe. Nimefanya mabaya mengi. Siku nakata roho mimi nilikuwa nimesharudi Mbeya toka Dar. Hajala chakula siku nyingi. Alafu amelala. Mama akasema huyu ili aje chakula, ale chakula lazima aje mbabe wake. Nikashuka na 2010. Sio mzee, tulishakusamehe mzee. Kwa nataka kujua. Hebu kula chakula. Akasema basi naomba soda. Akasema ishe kweli kila mtu ana mbabe wake. Hakubali kula siku ya 5 leo. Hajala, alafu jana juzi akaenda kunywa gongo. Kufika pale, kama mzee, tafadhali mimi nimeacha mambo mengi mbele yangu. Tafadhali tushakusamehe. Akasema nipe Coca-Cola, nipe nini? Kumbe inazidi kummaliza. Sasa naomba ule chakula sasa. Ule chakula tafadhali. Sema nitakula kesho. Siku ile ndo ile ile. Akakata roho. Nikasema mzee, mimi sina hatia. Sisi hatuna hatia. Hatuna hatia. Tuko natafuta kukuokoa kwa njia yoyote. Hatuna hatia, sina hatia yoyote. Sisikii kuhukumika kwa namna yoyote. Ni kweli tulikudhibiti pombe, umeishi miaka hii 7 toka umehama KK, umehama Kasanga mpaka hapa. Hata watu wa Kasanga kule wanasema umenenepa. Sisi tumejaribu kukuhendo. Tumekulisha vizuri, tumekutunza vizuri. Wewe kwa mashtaka yako yaliyokuwa moyoni mwako umeshindwa kujisamehe mwenyewe. No way out. Hatuna jinsi. Nakwambia alipokata roho kwa sababu alipozidiwa sana tulikimbia twende tukatafute maji barabarani. Tukaenda kutafuta maji barabarani ili walau waje wamchomekee maji. Yule daktari akawa amechoka akashindwa kuamka saa 9 usiku. Tunafika tu nyumbani wote mama anasema hamna kitu. Mimi nilimshika mzee nikasema mzee, mzee tumejaribu kukuokoa. Mungu waijua mioyo yetu. Wajua mioyo yetu. Wajua tulivyotaabika kutafuta kuokoa maisha na uhai wa baba yetu. Mungu wa mbingu na nchi, mhukumu wa haki, wewe wajua. Sisi tumeishia hapa. Mapenzi yako na yatendeke. Tuliacha tukamfunika, ndio kwisha habari. Ndio kwisha habari. Ninawaambia nini? Naongea harakati za ukombozi wa kuokoa watu. Mimi sijaanza leo. Sijaanza leo. Na nilikuwa naokoa katika mazingira ambayo mpaka mama alikuwa anajua hapa nakufa mmoja. Yaani huyu mzee atamuua huyu kijana hata iweje. Mama wakati mwingine alikuwa analazimisha Kutaka mimi niondoke pale nyumbani, kwa sababu alikuwa anajua mimi huyu ananiua. Alikuwa anajua ananiua. Mimi nikasema hapana, afadhali sasa nife mama. Wewe mateso uliyoteseka yanatosha. Afadhali nife mimi mawili, mzee aache kukutesa au wewe uondoke. Hapana, leta wewe. Mimi akiniua ni wewe, ananitesa ni wewe. Ondoka wewe, sasa mimi siondoki. Mimi siondoki. Leo ndume kwa sababu na niwe mamangu. Nenda mpaka leo, mama nichukie anavyonichukia. Nenda mpaka leo. Anakiri, anasema hakuna mtoto aliyenitoa kwenye moto zaidi ya huyu. Tangu mwaka 77 hakuwahi kulala usingizi zaidi ya masaa 3. Hakuwahi kulala usingizi zaidi ya masaa 3 tangu 77. Mpaka 2002 nilipomhamisha Tukuyu Kasanga kumleta KK. Mama alikuwa anauma macho, alienda ile Mbura, alienda hospitali zote wakacheki macho. Wanaangalia, wanatibu hiki na kile, wanajaribu kumpa miwani macho yatibiki, wasema nini wewe? Hasemi silali. 2002 nimemhamisha Kasanga, nimempeleka KK. Mzee wa kumtinga hayuko. Alipona macho ndani ya wiki moja. Ikawa mnapoongea tu akimaliza kula hivi tap, akikaa hapo mama nataka kufa. Ha? Ngoja nikalale. Akifika tu. Wiki moja macho toka mwaka 77. 77 mpaka 2002. Hakuwahi kulala usingizi zaidi ya masaa 3. Kwa sababu ulale masaa manini, ukisikia tu kitu kile kile kile, mlango wenyewe unavyofunguliwa ni kwa fujo. Bam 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 bam. Alafu naacha wazi. Ujage kufunga. Yaani mlango sio ulifungwa, ila unasukumwa, unasukumwa, hey, unaenda kujipiga ukutani mkali. Alafu anauepukia. Akiuepukia unaenda unajipiga mara ya kwanza, mpa unarudi, mpa unarudi, mpa anapitiliza kwenda kulala. Mama amka, nenda kafunge. Ole wako kwenye mlango muli mliweka kitu kaa kigumu kusukumika. Tairi la gari. Ulikuwa unafanya nini huko ndani? Mlango mmeruka. Hayo yalikuwa ni maisha ambayo tunaishi. Jina la Bwana libarikiwe. Itaishi. Nimehadisia kisa cha baba mzazi kwa tamaduni za dunia hii. Hata wenye kutukana watatukana sana. Ila nahadisia, nataka mfahamu. Haya ndio maisha wa Tanzania mtaishi. Sasa hivi hawa watu kwa kadri wanavyozidi kuwa waovu, wasiwasi na mashaka juu ya wanajadiliwa juu ya uovu wao yanaongezeka. Mwisho wa siku, sasa hivi mnakiri hizi simu wanawarekodi, kwa hiyo hamtaongea. Mkiongea kuongea tu njugu ni 8,000, 5,000. Hapana. Hapana. Hii simu piga. Wewe mimi cha msingi nataka niwaambie. Cha msingi yale unayoongea uwe na uwezo wa kusimama nayo popote. Uwe na uwezo wa kusimama nayo popote. Yaani never forever. Wao hawaongei kila kitu kinatufurahisha. Yako mambo chungu nzima wanaongea yanatuumiza, tunasema haya sio sawa. Nataka nikwambie na wewe una haki ya kuongea mambo ambayo sio sawa. Hata kama watakurekodi kwa TCRA, ongea my dear,